Kubwa. Ni siku ya somo kubwa chini ya Baba Kanoni Mtubatwa kwamba tunaweza, kwamba tunaweza. Wakina mama hawa wametupa fundisho kubwa sana. Sasa naomba baba wenzangu, hebu na sisi tubadilike. Wababa tunakubaliana na sisi tuje tujibu mapigo. Wenyewe wanasema tu revenge. Neno moja mawili ya mwisho kabisa. Kwa kweli akina mama msirudi nyuma, muendelee. Kazi za kufanya bado ni nyingi. Mimi huyu mama amenisumbua kweli kweli, yani kila wakati, unajua baba, sikiliza, kule kanisani St. Michael, unajua baba, unajua kuna hiki kinaendelea. Hata wakati naambia mama, wewe huoni Simba inacheza, mimi naangalia Simba hapa. Amesababisha na ubingwa tunakosa mwaka huu. Mawili tu, moja, sitamleta hapa mama askofu, lakini tunamwaga mama askofu miezi miwili na kitu ijayo, around mwezi wa hivi. Liwe ni moja ya malengo yetu wa mama wa St. Michael, tutakapoenda siku ya kumwaga mama askofu tuende kivingine. Kule Mpwapwa kule, sijui itafanyikia wapi hiyo shughuli, popote itakapofanyikia, lakini tutakapoenda wamama wa St. Michael muage mama askofu kivingine. Kama mtakosa maarifa, mimi nitawapa, tumwage hivi hivi hivi. Tunamshukuru sana kwa kazi kubwa sana ambayo ametufanyia ya kumlea baba askofu mpaka sasa mwezi wa 8. Mungu akitujalia tutapata askofu mwingine. Nisisitize tu jambo moja ndugu zangu, habari ya kudhani kwamba kuna mtu atatoka mahali atatufanyia na sisi tutakaa tu dezo, hiyo haipo, kwa sababu ni Mungu mwenyewe baada ya Adamu na Eva makosa yale, akasema wewe mwanamke na uzao wako mtafanya nini? Kwa jasho. Jamani, sio hivyo? Sasa mkiambiwa kuna mtu anageuza hayo maneno, yeye anasema nyinyi mtakuwa kwa dezo. Kwa kweli wachungaji, jamani, hilo andiko jipya, mtufundishe upya kwa sababu sio kweli. Labda baba askofu mwanze kutufundisha upya. Kwa hiyo hebu katika mchakato huu, hii mambo ya dezo dezo tuachane nayo, tuangalie hali halisi, tupate mtu anayefanana na tulie naye, lakini linaloendana nalo na huo ukifika, na mimi nitakuwa na staafu ubunge wa Kongwa, na nyinyi nyote mnajua sistaafu kwa kushindwa, sistaafu kwa kuwa hamnitaki, hapana. Na hili jambo tulishalipanga tangu kitambo kabisa, sio la jana wala la juzi. Kwa hiyo tuendelee kuombeana pia, lakini sasa hivi tujipange namna ya kumwaga askofu wetu vizuri na kwa heshima, na kwa kuwa ataendelea kuwa nasi, tumuombe aendelee kutuchunga, aendelee kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kunisikiliza.